Askofu, waheshimiwa mapadri wapya, Mheshimiwa Charge d'Affaires wa Nunciature, wapendwa taifa lote la Mungu, Kristo tumaini letu. Maneno machache sana. Kwanza narudia kumshukuru Mungu kwa zawadi ya mapadri wapya saba. Saba ni namba timilifu, ni namba inayojumlisha wema na ukuu wa Mungu, na leo Mungu ametutendea makuu. Sasa nawaomba mapadri wetu wapya kama waliosimama hapa wakaimba, washikamane katika maisha, katika urika, katika kusaidiana na kusindikizana, kwa sababu Mungu anawapenda. Nilipowatazama mkiimba hapa, niliwaonea wivu, kwa sababu miaka 42 iliyopita nilikuwa kama ninyi na nilikuwa peke yangu, sikuwa na mwenzangu. Leo nashukuru kuona kwamba mko saba. Sasa naomba mbaki saba wazuri, saba imara, saba wachapakazi, saba wakereketwa wa Mungu. Naomba nirudie tena kuwashukuru wazazi waliowalea na kuwatoa wakakubali kuwasindikiza na kuwalea, mkawa na wito ambao leo Mungu ameubariki. Niwashukuru nyote ambao mmeshikamana na mapadri wetu wapya, hata mkasali pamoja nao, mkaja kushiriki mlo huu ambao ni namna yetu ya kuadhimisha baraka tuliyopewa. Nirudie tena kuwaomba tuendelee kuwaombea mapadri wetu kusudi wawe mapadri wema, wawe mapadri walioridhika, wale wawe mapadri ambao ni wachapakazi katika shamba la Mungu. Kwenu wengine mnaonisikiliza, angalisho, hawa mapadre sio waajiriwa, sio waajiriwa. Narudia, Askofu Mkuu wa Dar es Salaam hajawaajiri, amewapokea katika wito wao. Kwa hiyo ninyi wanafamilia mliowatoa, Mungu awabariki, lakini muendelee kuwasindikiza kwa ukarimu, msiwafanye kuwa mtaji wenu. Naomba msiwatazame kama mtaji. Mkiwatazama kama mtaji, mtawafanya waibe, kwa sababu kanisa haliwapi mshahara. Kanisa linawapa utume, sio mshahara. Kwa hiyo wewe ukitaka ndugu yako, kaka yako, rafiki yako akubebe, hana. Wewe ukiweza, ungana na waamini wenzako kumbeba. Najua ujumbe huo sio ujumbe rafiki, lakini ni ujumbe wa kweli kutoka kwa mtu mzee. Muupokee. Mimi ninashukuru katika miaka yangu ya upadre, baba yangu ni marehemu, mama yangu yupo, ni mzee sana.
Lakini hajawahi kuniomba hata senti 5. Hajawahi kunitegemea. Amenisaidia na kunisindikiza kwa sala na zawadi alizopewa amenipa mimi kusindikiza utume. Na waomba nanyi muwe kama wazazi wangu, wasindikizeni wanenu kwa sadaka zenu, kwa ukarimu wenu, kwa majitoleo yenu na kwa kujituma kwenu. Na Mungu awabariki na kuwalinda.